Kwenye maisha kila mwanadamu duniani kuna wakati ambao utakuwepo kwenye situation ambayo utakuwepo kwenye mazingira ambayo hakuna kiwango cha maombi kinaweza kikakutoa kwenye hilo eneo. Kwenye maisha yako hapa duniani kuna muda utafika utakuwepo kwenye engo ambayo utakuwepo kwenye mazingira ambayo hakuna upako, hakuna mahubiri, hakuna sadaka, hakuna maombi yana uwezo wa kukutoa kwenye hilo eneo. Kuna geti ambalo maisha ya mwanadamu inafikia kwenye hatua, unaliface geti hili hapa mbele yako, kabla hujaingia unaonyeshwa kabisa huku unakwenda hautatoka milele mpaka Yesu atakaporudi. Hautaonana na wanadamu milele mpaka Yesu atakaporudi. Kumbuka, umekuwa mzuri kwenye kuimba, umekuwa mzuri kwenye kutoa sadaka, umekuwa mzuri kwenye kuhudhuria makongamano, umekuwa mzuri kwenye kusapoti injili, lakini huu muda hata yule mchungaji wako aliyekupenda na uliyempenda ukampa hela yako akahubiri injili, kwenye hili geti hana uwezo wa kusogea. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna point inafika, yule mchungaji wako aliyekuwa anakupigia simu na kuambia njoo kanisani hawezi tena kukupigia simu. Hata wewe huwezi tena kumpigia simu. Kuna muda unafika unachokiona mbele yako ni geti, na lazima uingie geti. Na wakati huo, wakati wa kuingia kwenye hilo geti, hakuna mtu yoyote mwenye uwezo kusogelea pale. Hata mchungaji wako ukimpigia simu aje kuombee, hata kama akiomba hauwezi kukurudisha. Kumbuka malaika amenipa karatasi, amenionyesha karatasi imeandikwa kwa Kiingereza, the gate of no return. Kwa Kiswahili, geti ambalo ukiingia hakuna kurudi nyuma, maana yake ni kusonga mbele. Kwenye hili geti, unajua ni muda gani? Ni ule muda ambao wakati wako umefika wa kuondoka duniani. Niamini mimi, mchungaji wako alikupenda kiasi, hata kama alikupenda kiasi gani, hauwezi kuja mazingira yale. Na hata kama akiwepo, hana upako wa kukurudisha tena duniani. Ule wakati ambao roho yako inaacha mwili, hata kama ni nabii, ni mtume, ni mpaka mafuta wa Bwana, ana uwezo wa kuombea viwete wakatembea. Wakati wa geti lako ukifika, unalitazama geti mwenyewe na unaonyeshwa unakoelekea. Kabla hujamaliza safari yako ya mwisho kabisa, unaonyeshwa kulia, kushoto, njia pana na njia nyembamba. Hujakata roho, macho yako ambayo tayari hana uwezo wa kuona sisi tuliko huku, yanaiona njia pana, yanaona njia nyembamba. Manake ni wakati ambao sasa maisha yako ulioishi hapa duniani yanaamua ni sehemu ipi sahihi ya wewe kwenda. Una watoto uliwapenda sawa, una mchumba ulimpenda sawa sawa, una mke ulimpenda sawa, una mume ulimpenda sawa. Kwenye hili geti mumeo hana uwezo wa kufanya kitu cha kusaidia, mkeo hana uwezo, mpenzi wako hana uwezo, hakuna tena mwenye uwezo wa kukusaidia chochote. Geti liko mbele yako, mchungaji wako ukimpigia simu, kama alikuwa ni mtu wa kupokea, anaenda kuambia wengine pokea. Wakati huo hata mchungaji wako hajali kuhusu wewe tena. Ni wakati ambao ni wewe na Mungu, wewe na aliyekuumba pekee. Hamna msaada, umebaki na Mungu wakati huo, hauna cha kufanya. Geti limefunga mbele yako. Matendo yako duniani, maisha uliyoishi duniani yanakuambia unastahili kwenda huku. Malaika ameniambia ni geti ambalo halina kurudi nyuma. Naomba nikuulize swali. Mchungaji wako ambaye ulikuwa unampelekea sadaka zako anaweza kusaidia pale? Hana. Mchumba wako ambaye ulimpenda anaweza kusaidia hapo?
Hapana.
Mume wako, watoto wako?
Hapana.
Maana ni safari ya kwako wewe peke yako. Swali langu ni hili, kama hilo geti halijafika kwako, umejiandaje? Waza kwa habari ya Mungu ambaye alikupenda akamtoa mwanae ili wewe usiende kwenye kuzimu, usiende kwenye moto, alafu wewe ukachagua kwenda motoni. Ukamwambia Mungu, mbingu leo unaandalia, mimi sitaki. Acha nile uzinzi wa kutosha, nile wizi wa kutosha, nile kila aina ya dhambi, niende nikachome kihalali. Nikuulize swali, mwanao tu uliyemzaa akipata shida unajisikiaje? Mwanao uliyemzaa anapoumwa pale, unampa kidonge haponi, unajisikiaje kama mzazi?
Vibaya.
Wazo kwa habari ya Mungu. Mungu amekutengeneza kwa gharama kubwa, na akaona haitoshi, akamtoa mwanae msalabani, akafa kwa ajili yako ili usiende motoni. Alafu unamwambia Mungu, mimi nimechagua kuishi maisha ya dhambi, acha nikachomwe.
Wewe mwenyewe unafanya maamuzi hapa duniani, unachagua pa kwenda, unasema ni kweli umeniumba vizuri safi, umenipa pumzi nzuri safi, niko kila kitu niko kimekamilika, lakini unajua nini Mungu, mimi naikataa mbingu yako uliyoiumba, nimechagua kwenda motoni kwa huyu aliyekukataa wewe, huyu aliyekutenda wewe dhambi, naungana naye kukusaliti wewe Mungu. Geti ambalo ukiingia hakuna kurudi nyuma. Na ile geti kila mmoja na muda wake, sio kwamba litakuja kwa mara moja kwa kila mtu. No, kila mtu ana muda wake wa kuliona ile geti. Kuna wenzetu hivi tunavyoongea leo, hivi tunavyoongea, geti hili liko mbele yao. Hivi nakuhubiria sasa hivi, kuna mtu ile geti linafunguliwa mbele yake, anakata roho Muhimbili sasa hivi, anakata roho KCMC sasa hivi, anakata roho kwenye ajali ya gari sasa hivi, anakata roho kwenye ajali ya maji sasa hivi. Kuna mtu sasa hivi ninavyoongea, geti liko wazi, hasikii kinachokihubiri. Geti lake limefunguliwa mbele yake. Maisha yake aliyoishi duniani yanaamua ni wapi aweze kwenda. Mchungaji wako ambaye alikwambia lete hela, lete hela ubarikiwe, muda huo hana cha kukusaidia tena. Fedha yako uliyoitoa haiwezi kusaidia tena. Magorofa uliyoyajenga haiwezi kusaidia tena. Wake wazuri ambao umeoa kama watoto wanne watano hawana msaada tena. Mali zako ulizozichuma kwa uchungu mwingi haziwezi kukusaidia tena. Inaitwaje? Geti ambalo ukiingia hakuna kutoka tena. Hakuna kutoka tena. Hakuna kutoka tena. Kuna wakati utafika injili hii haitahubiriwa tena. Nyimbo nzuri hazitaimbwa tena. Tenzi za rohoni hazitaimbwa tena. Kuna wakati utafika hakutakuwa na hizi injili za pokea magari, hazitakuwa na ladha tena kwako. Hata kama ukiwekewa mtumishi uliyempenda, dakika hii unachotamani kitu kimoja tu, kimoja tu, usikie Mungu akikwambia, mwanangu, njia hii nyembamba ndio ambayo unastahili wewe. Usiposikia hiyo kauli, God, moto wa milele umekuwa fungu lako. Manake kama we mzazi, mtoto uliyemzaa na kumlea anapokuwa anakataa kuyafuata maagizo yako, unachukua fimbo na kumchapa kwa hasira, kwa nini usikilizi? Lakini wewe mzazi, kuna Mungu ambaye ni mzazi wako wewe, amekuambia maisha hayo usifanye, lakini wewe umeyachagua na unaona ni raha kuyaishi, na umeamua kuyaishi hayo, na hata kama ukihubiriwa kuyaacha, kwetu sisi kwa mbele zetu umeacha, lakini kwa siri unayaishi. Umesahau kinachokufanya uishi hivyo ni kiburi cha uzima. Siku inakuja, kila mtu kwa muda wake, geti hili litafunguliwa mbele yako. Kitakachokusaidia sio sadaka zako. Hakuna mtu atakayeenda mbinguni kwa sadaka zake. Hakuna mtu atakayeenda mbinguni kwa wingi wa mafungo aliyoyafanya. Hakuna mtu atakayeenda mbinguni kwa sababu anajua na nabii mkuu duniani. Kila mmoja maisha yake aliyoishi duniani yataamua ni wapi aende. Geti hili likiwekwa mbele yako, hata kama ni mzuri kwenye kunena kwa lugha, hakuna lugha inaweza kalifunga ile geti. Geti hili hata kama wewe ni mzuri wa sadaka, hata ungetoa mali zako zote, likisha funguliwa ile geti, hamna namna, lazima uingie. Na ukiingia tu, kuna njia mbili, iendao uzimani na iendao motoni. Huchaguliwi pa kwenda, matendo yako yanachagua. Na hata utakapojilazimisha kwenda kwenye njia iendayo uzimani, kama Mungu alivyoweka malaika kwenye bustani ya Eden wailinde, mtu asipite pale, na ndivyo kwenye njia iendayo uzimani malaika atakuwepo pale kuilinda. Hakuna janja janja kwenye geti lile. Kuna watu wanapenda kusema nitaingia kwa ujanja, nitajipenyeza kwa ujanja. Huo ni utani hapa duniani, kwa sababu hajakufika bado. Lakini niamini mimi, wakati geti likifunguliwa mbele yako, hauna hata ujanja wowote. Kama tu sasa hivi una nguvu, lakini malaria ikikamata, unakosa uwezo wa kunyanyua mkono, unakosa nguvu ya kula. Ni malaria tu. Waza, geti imefunguliwa mbele yako, unaambiwa wewe njia yako ni hii ya motoni. Hiyo nguvu ya kujipenyeza huko unaipata wapi? Biblia inasema mara tu baada ya kifo ni hukumu. Manake geti linapokuwa limefunguliwa mbele yako, unaisikia sauti ikikwambia haya ndiyo maisha uliyojichagulia kwa miaka uliyoishi duniani. Nilikuambia usifanye hiki nawe ukafanya. Nilikukataza hiki nawe ukafanya.
Starehe ya muda mfupi imekufanya uende kwenye moto wa milele. Unaenda kwenye moto wa milele eti kwa sababu ya uongo, eti kwa sababu ya uzinzi, eti kwa sababu ya wizi, eti kwa sababu ya kufitinisha watu. Unaenda kwenye moto wa milele. Ukijiangalia kwenye kioo, wewe ni mzuri. Unaona uzuri ndio kwenye kioo chako. Unajua kwa sababu gani? Geti bado halijafunguliwa. Ukivaa vizuri, ukipendeza mkaka, unajiona vizuri, mashallah. Kwa sababu geti bado halijafunguliwa. Geti likifunguliwa, pamoja na uzuri wako ulionao, pamoja na urembo wako ulionao, pale hakuna msaada. Angalia sasa ambacho Mungu ameniambia jana kupitia malaika wake. Kaniambia hivi, shetani ameinua wahubiri ambao mmeshaambiwa. Yesu anasema nitakusomea, nimekwisha kuonya mbele, watainuka manabii wa uongo, watawadanganya wengi, hata watu wa Mungu. Biblia imesema na tayari wameinuka. Biblia nzima hii hakuna sehemu inahubiri ya mambo anayohubiri leo. Wanapata wapi ujasiri? Wanageuza maandiko na kuyahubiri kwenye makanisa, na wewe unaamini kwamba ni Mungu amewatuma. Lakini Yesu anasema watakapowaambia Yesu yuko huku, msiende, maana mimi siko huko. Injili haijawahi kubadilika ndugu. Toka Yesu amehubiri injili mpaka ameondoka, injili ilikuwa ni moja: tubuni dhambi zenu, ufalme wa Mungu unakaribia. Hata kama kuna baraka imeongelewa, hiyo baraka inakutaka utii ndio uipate. Leo hii tunao uwezo wa kuombea watu wazinzi wapate baraka. Tunaweza kuombea watu waongo wapate baraka. Tunao uwezo wa kuambia watu maneno malaini, maneno matamu ili watoe sadaka zao. Lakini ukweli kabisa ni kwamba tunajua tumeipindisha injili. Paulo anasema mtu yoyote akiwahubiri injili tofauti na hii ambayo mimi nimewahubiria nyie, mlaaniwe. Kama Paulo anasema hivi, maana yake ni kwamba kabla ya Biblia kuwepo, injili ilikuwa inahubiriwa, ilikuwa haihubiriwi? Niambieni ninyi watu, kabla ya Biblia kuwepo, injili ilikuwa inahubiriwa, ilikuwa haihubiriwi? Maana yake ni kwamba walikuwa watumii kuhubiri, walikuwa wanatumia kile Yesu alichosema, si ndio? Leo hii tunaitumia hii ambayo imeandikwa na watu waliohubiri kabla ya hii na kuwadanganya watu kwa kugeuza maandiko. Na Biblia imesema hivi, wakifundisha fundisho la uongo, maana yake mtu anasoma hivi, ikiwa mtu akisikia sauti yangu na kufanya yote nimwagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia. Tunaruka ikiwa mtu akisikia sauti yangu na kufanya yote ninayokuagiza, tunairuka hiyo, tunaanzia pale. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kapu lako la kuwekea unga. Lakini tumetoa vifungu viwili hapa juu, ukiisikia sauti yangu na kutenda sawasawa na vile nilivyokuagiza wewe. Tumeruka hicho kipengele. Yesu anasema hiyo, hao ni manabii wa uongo, lakini tunawakumbatia, na hao ndio ambao tunawapa fedha zetu. Wale wanaohubiri injili ya kweli kama ya Nabii Dennis. Hakuna mtu anayesema hivi, nabii, hii injili ya kweli, chukua hela hii hapa, nenda redioni kaipeleke. Hakuna. Nenda kwenye television kahubiri injili. Hakuna. Wanaisikia hii injili, wanapuuzia. Lakini amini mimi Mungu amenituma kwa ajili ya injili. Kama ambavyo Nuhu alitumwa, akaambiwa kaambie watu kwa habari ya safina, wakapuuza. Nuhu alitengeneza safina mpaka gharika inakuja, ndio watu wakaanza kushtuka. Maana yake ni nini? Geti lao la kutokurudi nyuma lilipofunguliwa, kila mmoja akagundua kumbe Nuhu alikuwa mjumbe wa kweli wa nani? Wa Mungu. Na mimi nimetumwa. Mimi nimetumwa. Watu wa Mungu, hii injili nahubiri sija kubadilika. Nyinyi mnanijua. Toka mnanijua mimi ni injili ambayo nahubiri hii, sija kubadilika. Kwani mimi sipendi maendeleo? Mimi sipendi mafanikio? Sipendi. Sipendi kubadilisha magari. Napenda. Kwa nini sihubiri hiyo injili? Mimi sio injili niliyopewa. Toka mimi nimeitwa, nimeanza kuhubiri nikiwa darasa la 6. Injili yangu ilikuwa ni hii, utakatifu, watu wasifanye dhambi, kutembea na Mungu, mahusiano binafsi na Mungu. Hata leo ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, injili zangu za miaka 8 nyuma, injili ni hii hii, kutembea na Mungu, maisha matakatifu, kweli ya Mungu, maisha matakatifu, mahusiano binafsi na Mungu. Kwa nini? Ndiyo ambayo nimepewa. Watu wa Mungu, mimi sio mtu wa kawaida. Nimetumwa na Mungu kwenu niwaeleze habari hizi, muamini, mbadilike. Kama hamwamini leo, hii sauti ipo siku hamtasikia tena. Itakapotolewa mbele yenu ndio mtagundua kwamba katikati yenu hamkuwa mwanadamu wa kawaida, ila mlimpuuza, hamkumwamini, hamkumsikiliza. Ninyi watu hamkumsikiliza nabii wa Mungu ambaye ametumwa kwenu kueleza hii injili ya kweli. Hamwamini kwa kuwa anavaa kama ninyi, mnachukulia kawaida. Kwa kuwa anaongea kama ninyi, mnachukulia kawaida. Kwa kuwa naweza nikala ugali kama ninyi, mnachukulia kawaida.
Kwa kuwa na uwezo wa kukwazika, na uwezo wa kuumia, mnanichukulia kawaida. Watu wa Mungu, mimi sio Dennis niliyezaliwa na mama yangu. Ndani yangu iko Roho wa Mungu anayeishi. Nimetumwa kueleza ukweli. Yesu anarudi. Hii ni kanisa lake. Anataka ubadilike wewe. Acha dhambi zako za sirini. Tubu dhambi zako uende mbinguni wewe. Leo hii unaniona hivi. Mimi najua wakati wangu wa kutwaliwa utafika. Sijui ni nani ambaye atahubiri injili ya kweli. Kama wewe usiposikia hii injili ya kweli, ukaamua kubadilika na kuambia watoto wako, niamini mimi, kizazi kijacho hata injili ya kweli haitapatikana tena. Nimekuambia kuna wakati utafika injili ya kweli itakoma. Injili haitahubiriwa tena. Nguvu iliyo kwenye neno haitakuwepo tena. Hii injili inayohubiri na kuchoma haitakuwepo. Kinachokufanya unasikia sasa hivi uchungu moyoni mwako kwa sababu bado Roho wa Mungu yupo. Nguvu bado ipo kwenye neno lake, ndio maana unasikia kuchomwa. Kuna wakati uvuvio ukitoka, utaisoma kama gazeti, haitakubadilisha. Tayari. Yesu anasema muonapo dalili hizo, ule mwisho wa uchungu unakaribia. Biblia inasema watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wawili watakuwa wamelala, maana yake ni mke na mume huyu. Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Watakuwa wakitembea njiani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwenye ndege, ndege inasafiri, maisha yanaendelea, wengine watwaliwa, wengine wanaachwa. Paulo anazungumza kitu, anasema watu wa Mungu hatutalala wote, maana kuna wengine watakufa na kuna wengine watatwaliwa. Unajuaje wewe kama hutakufa? Je, kama wewe unatwaliwa? Je, kama wewe unatwaliwa? Maana ni kwamba muda wote kuanzia sasa, parapanda ikilia, unashangaa ghafla hatumuoni Flora, ghafla hatumuoni fulani, ghafla hamuoni Dennis, ghafla hatumuoni Daudi. Unajiuliza, Mungu wangu yuko wapi? Ghafla kufumba na kufumbua hayupo. Manake hapo hakuna tena namna. Geti liko mbele yako. Yesu alikuja duniani, alikula, alivaa, alihisi njaa. Waliombeza wakambeza, waliomtukana wakamtukana, waliomsema wakamsema, wakamsulubisha mwana wa Mungu. Lakini walikuwa hawajui ndiye mkombozi wa ulimwengu. Nuhu naye akaja akasema haya haya. Na Biblia inasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa na kipindi cha Yesu kuja kwetu. Leo hii Dennis huyo hapa mbele yenu. Toka mmenijua, injili yangu ni hii, tubuni dhambi watu wa Mungu, ishini maisha matakatifu. Lakini Nabii Dennis ni mtu wa kawaida, ni kama sisi tu. Wakati geti lako limefunguliwa, utakaponiona na kuambia nilikuja nikakaa na ninyi, hamkunisikiliza, hamkunielewa, ndio nitakapojua kwamba Mungu aliwapendelea sana. Wakati Yesu anazaliwa, mtu mmoja anaitwa Nathanaeli akasema kitu chema chaweza kutoka Nazareti? Manake Nazareti ilikuwa ni mji ambao umedharaulika, umepuuzwa, hauna wasomi, hauna matajiri, hauna watu wa maana. Ndiko Yesu alikotokea. Nathanaeli akasema hivi kitu chema chaweza kutoka Nazareti? Manake kwa akili zake yeye, Yesu hawezi kuzaliwa wapi? Nazareti. Na wewe utasema hivi, nabii wa Mungu, mjumbe wa Mungu, anaweza akatokea kwenye familia ya kawaida? Anaweza akakaa na sisi watu 5, 10, 20, 30, 50, 100. Anaweza akala ugali sawa na sisi. Anaweza akafanya shughuli kama na sisi. Anaweza akaendesha na yeye gari. Yesu alikuwepo hapa, alihisi njaa, alilala, hawakumtambua. Na mimi niko mbele yenu. Najua wengi watapuuza, lakini sio kazi yangu. Kazi yangu ni kusema. Kazi yangu ni kusema. Kazi yangu ni kusema. Heri wale watakaopokea hii injili na kufanya mabadiliko. Gato pepila testa. Ufunuo 22:11. Mara tu baada ya hili geti kufunguliwa ndipo ile andiko litakapotimia. Mara tu baada ya hili geti kufunguliwa ndipo ile andiko la Ufunuo 22:11 litakapotimia. Biblia inasema hivi, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Unajua kwa nini? Narudia tena. Mara tu geti hili litakapofunguliwa kwako au litakapofunguliwa kwa wote, manake wote tunapotwaliwa, Parapanda inapolia, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Unajua kwa sababu gani? Hata ukiomba msamaha, hamna tena msamaha. Maana yake dhulumu tu sasa, hamna namna, wewe ni motoni. Unaacha ili iweje? Mwenye kufanya uchafu na azidi kufanya nini? Uchafu. Kwa sababu hata kama ukiacha kufanya uchafu, haibadilishi chochote. Hamna tena msamaha, hamna tena toba. Hata kama ulikuwa mwizi ukasema sitaki tena kuiba, haisaidii kitu. Tayari mwisho umefika, hamna msamaha tena, neno halipo, injili haipo. Maana yake kilichobaki pale ni vitabu kama vitabu vingine, ukisoma haina uvuvio wowote, ni kama gazeti la jana. Gazeti la jana hata ukisoma leo halina faida yoyote, ni la jana tayari. Inasemaje? Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye kufanya uchafu na azidi kufanya uchafu, mwenye kutenda haki na azidi kutenda haki. Anasema naye mtakatifu na azidi kutakaswa. Kwa sababu gani? Hamna tena dhambi. Yaani hamna, wewe tayari geti imeshafunguliwa mbele yako, hakuna tena. Je, huoni kama ni bahati wewe kuwa hai mpaka leo? Yaani unaamka asubuhi unaweza kusema Baba, naomba unisamehe dhambi zangu zote, kuanzia mimi nabadilika, na Mungu akakusamehe. Si ni bahati hiyo? Kuna wenzako jana wamekufa, asubuhi leo wamekufa, geti imefunguliwa mbele yao, hawana uwezo kubadilisha chochote, wanazikwa, wanaenda motoni. Wakati unakuja nao hauko mbali. Wahubiri wale kuambia ingia kwenye gate la mafanikio, ingia kwenye gate la maendeleo, ingia kwenye gate la ndoa yako, ingia kwenye gate la utajiri, ingia kwenye gate la afya njema. Hawatakuja wakati gate la mwisho likafunguka mbele yako. Wamekuahidi mageti ya mafanikio, mageti ya uponyaji, lakini this time aliyefungua ile geti hakuna mwenye uwezo wa kulifunga tena. Hapo hawatakuja. Hata mimi Flora nakupenda ndiyo, lakini utaniona hapo, sina uwezo. Nitakuja nitaapa kwa miungu yote, baba wa Ibrahim, baba wa Isaka, baba wa Yakobo, muinue Flora, muinue Daudi. Geti likishawekwa wazi mbele yako, hakuna mwenye uwezo tena wa kulifunga. Mahubiri yatakoma. Ipo siku itahubiriwa injili ya mwisho duniani kote. Ipo siku utaimbwa wimbo wa mwisho duniani kote. Ipo siku litakusanyika kusanyiko la mwisho duniani kote. Ipo siku yatafanyika mahubiri ya mwisho duniani kote. Hapo baada ya hapo hakutakuwa na mahubiri tena duniani. Sisi tuna vyanzo, hatujajiumba duniani. Sisi sio ng'ombe, sisi ni watu, tunayo asili yetu. Unadhani tutapotea hapa hapa? Lazima turudi kwenye asili yetu. Lazima turudi kwenye asili yetu. Asili yetu ni nani? Ni Mungu. Tuarudije? Maisha matakatifu ndiyo funguo. Hakuna injili inayohubiriwa kila wakati kama injili ya maisha matakatifu. Kanisani ni wapi? Ni hospitalini. Kwa hiyo huko kanisani ndio. Je, kama bado ni mlevi? Je, kama bado ni mzinzi? Je, kama bado ni muongo? Umekamilika? Bado. Kwa nini natakiwa kuwa tayari wewe mwenyewe kubadilika, kwamba Mungu naomba unisaidie. Unanuia, nilikwambia msaada cha kwanza ni wewe mwenyewe unaamua. Cha pili ni neema ya Mungu baada ya kuona nini? Dhamira yako ya ndani kubadilika. Kwa hiyo wewe ukiwa kanisani hapa kama hospitalini, ukiwa unasubiri Dr. Jesus aje akuhudumie, unasemaje? Uongo mimi sitaki tena. Unajitahidi kuacha, unajitahidi kuacha mpaka msaada wa Mungu unakuja na kusaidia, unafanyaje? Unashinda uongo. Hivyo hivyo na kwenye tabia zingine zote. Uponyaji hautakuwepo tena. Kusanyiko la kanisa haitakuwepo tena. Nguvu ya Mungu katika neno la Mungu haitakuwepo tena. Leo hii una uwezo wa kusoma ukiwa peke yako na ukatubu peke yako ndani chumbani, ukasoma, ukagundua umekosea na unatubu. Wakati huo haitakuwepo tena. Gazeti. Uvuvio wa nguvu za Mungu umetoka. Na tujiulize mambo mepesi. Wachungaji wetu wanatuambia njoni kubariki, njoni kubarikiwe. Nikutamkia neno umepenya. Mbona yeye ajitamkia akapenya? Kwa nini hapendi maendeleo? Kwa nini wewe anataka umpe? Toa ili ubarikiwe. Hivi unajua kuna kifungu cha Biblia wanakikosea sana, kinachosema eti wapeni watu vitu, kipimo kile kile wanachotoa ndicho kitakachopimiwa. Hajasema Mungu ndiye anayewapa. Amesema hivyo ndivyo watu watakapowapimia. Maana yake nikikufanyia wema utanilipa wema. Maana yake wewe ndio unanipimia. Kama nikufanyia wema mwingi kibinadamu inabidi unifanyie wema mwingi, ndio kibinadamu. Lakini watu wamegeuza. Ukitoa itasukasukwa na kumwagika. Wewe tusome ile andiko kwa sababu najua limedanganya watu ni wengi sana. Nataka niweke clear hiki kitu, Tanzania nzima wasikie na wajue kwamba hakuna andiko linalosema ukitoa Mungu atakupa vya kujaa na vya kusukasukwa. Hilo andiko halipo kwa ajili ya Mungu.
Hii ni hekima ambayo Yesu alikuwa anaiongelea kwa ajili ya watu na watu, sio watu na Mungu. Kuna watu waliwadanganywa kwamba Mungu anawachukia watu wabaya na kuwapenda watu wema. Hapana. Watu wabaya na watu wema wote ni wa nani? Wote ni wa Mungu. Wabaya ni wa Mungu na wema ni wa Mungu. Alafu Mungu alivyo ajabu, hawafanyii wabaya mabaya, anafanyia wabaya wema. Kwa sababu ni watoto wake. Kwa hiyo uje kuona mzazi ambaye mwanae ni kero lakini bado anamjali. Nataka niweke clear hiki kitu ambacho watu wa Mungu wanaibiwa nacho kwa kudanganywa kwamba Mungu amesema ukitoa atakupimia na atakisukasuka kifaa chako na atakupatia. Mungu hajawahi kusema hicho kitu, wala Yesu hajawahi kusema hiki kitu kwamba yeye ndio atafanya. Alichokuwa anazungumzia hapa ni namna ambavyo watu hutendeana wao kwa wao, sio yeye. Amen. Amen. Kwa hiyo hakuna andiko linalosema ukitoa sadaka 10,000 utapewa zaidi ya 10,000 na Mungu. Mungu haongeki. Kitu kinazungumziwa hapa ni namna ambavyo mimi nikikufanyia wewe jema, kwa sababu nimekutendea jema, utatamani kunilipa jema zaidi ya nimekutendea wewe. Sisi kwa sisi. Umeelewa vizuri eh? Twende sasa. Tuanzie 25. Ole wenu ninyi ambao mmeshiba sasa, kwa kuwa mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, kwa kuwa mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliwatenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Dalili ya kwanza kujua kabisa kwamba manabii wa uongo wako hapa na wanafanya kazi na sio kwa siri tena, ni waziwazi, ni wanapopindisha maandiko kwa faida zao wenyewe. Watu wa Mungu mnisikilize, sawa? Nisikilizeni. Dalili ya kwanza kugundua kwamba manabii wa uongo wameshafika ni pale ambapo wanayageuza mafundisho, wanageuza maandiko kinyume na ukweli kwa faida zao wao wenyewe. Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Hili ni andiko la nani? Yesu anazungumza. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale wanaowachukia ninyi. Ni agizo la nani? La Yesu.
La Yesu.
Nabii wa uongo anakuambiaje? Njoo tumuue adui yako, usiku wa kuangamiza adui yako. Ndicho alichokuambia. Yesu anasema wapendeni wanaowachukia, watendeni mema wanaowaudhi ninyi. Lakini nabii wa uongo bila aibu anakuambia leo ni siku ya kumzika adui yako, anasikwa adui yako, ananyongwa adui yako. Mnakusanyika pale, mnaanza adui na kunyonga, adui unakufa, adui na kunyonga. Wewe unashukuru, unafurahia umemnyonga adui, wakati umeshapelekwa kinyume na nani? Na injili ya Kristo Yesu. Ni dalili ya nabii wa uongo, na anafanya kazi wazi mchana kweupe. Nabii wa uongo amejaza watu hivi, wanashangilia, maadui zao wanapigwa. Anaambiwa kuna mtu ambaye anakuzuia usikae kwenye kiti chako cha ufalme, kuna mtu ambaye anakuzuia usikae kwenye kiti chako cha kuinuliwa. Huyo mtu tunamnyonga kuanzia sasa, tunamnyonga kuanzia sasa. Maana yake mpaka amekaa kwenye kiti chako cha ukuu, maana yake ni kwamba Mungu amemuona na Mungu ameruhusu. Maana yake Mungu alichokuwa anataka ni nini? Uzidi kumpenda Mungu, uongeze mahusiano na Mungu vizuri, uzidi kuomba kiwango ambacho upendo wako utaamua aliyekalia baraka yako Mungu amuondoe ili wewe uketi. Sio maombi ya mchungaji wako, sio maombi ya baba yako kiroho. No! Ni matendo yako kwa Mungu, ni upendo wako kwa Mungu, ni mahusiano yako kwa nani? Kwa Mungu. Manake hiki ni kiti changu cha ukuu, natakiwa nikae mimi hapa kwenye kiti changu cha nini?
Amen.
Cha ukuu.
Cha ukuu.
Kabla sijakaa adui amekikalia. Mungu anajua, hajui?
Anajua.
Lakini nani huyu? Ni adui yangu. Mungu ameniambia nimwombee mabaya?
Hapana.
Ameniambia nimtete?
Hapana.
Ameniambia nimtenge?
Hapana.
Ameniambiaje? Wapendeni adui zenu, watendeni mema wanao waudhi.
Waudhi.
Hiyo ndio injili ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu.
Nabii wa uongo anaingia kati, anakuambia hakutakiwa kuwa hapa. Kuna mtu amezima taa yako, nyota yako imezimwa, nyota yako imeibiwa. Soma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna kitu kinachoitwa nyota kinachofananishwa kwa mwanadamu au kinachofananishwa na mwanadamu. Na Mungu amesema hivi, watu wanaotumia nyota, kwamba watu wana nyota, hao watu ni wanajimu, ni wasoma nyota, ni wapiga ramli. Lakini nabii wa uongo anakuambiaje? Nyota yako imeibiwa. Zamani mimi kwa utashi wangu mambo ya nyota yalikuwa kwa waganga. Ukienda kwa waganga ndio wanakuambia nyota. Lakini leo hii manabii wa uongo wamechukua injili ya shetani, wanakuletea kanisani, wanakuambia nyota yako imeibiwa, na wewe unakubali nyota yako imeibiwa.
Amina.
Nikuulize, hiyo nyota yako inakaa wapi? Inakaa kichwani?
Inakaa miguuni, inakaa tumboni, inakaa machoni.
Hapana. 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 Hapana.
Wapi nyota inakaa? Huyo ni nani? Nabii wa uongo.
Nabii wa uongo.
Yesu amesema watageuza mafundisho na kufundisha injili zao wao wenyewe na watawadanganya wengi. Kwa hiyo unaenda kanisani unasema yeyote ambaye umekaa kwenye kiti changu na kunyonga kwa jina la Yesu. Yesu anasikitika namna hii, anasema wanangu, kutokusoma kwenu neno la Mungu mmedanganywa. Nimesema wapendeni adui zenu, watendeni mema wanaowaudhi, ninyi mnafanya kinyume. Manake amesema usihukumu. Hukumu ni ya nani? Ni ya Mungu mwenyewe. Wewe unahukumu wakati Mungu amekupa agizo. Nabii wa uongo anakuambiaje? Ufanye kinyume. Na wewe unafanya kwa raha zote. Na ukiona adui yako amepatwa na baya, unakuja kanisani, unasema Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia, unasema Bwana Yesu asifiwe kwa uchafu wenu mlioufanya. Bwana Yesu asifiwe kwa mauaji mliotamka. Bwana Yesu asifiwe kwa mabaya mliomwombea mtu, wakati Yesu hajahusika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na adui, alikuwa ananitesa, nilikuwa sina raha kwenye ndoa yangu. Baada ya maombi tayari ndoa yangu ina amani. Kumbe ni nani? Ni shetani. Shetani ndiye amekutega. Yule amewekwa na shetani ili ukwazike uache injili. Wewe umeomba maombi yako ya kishetani, shetani anamuondoa. Wewe unasema ni nani? Ni Mungu.
Mungu.
Na anasema hiyo injili itakapokuja itawapotosha wengi, hata wale walioamini.
Amini.
Kwa hiyo unasema Bwana Yesu asifiwe, eti ameua mtu, eti amefanya mtu amekufa, wakati sio Yesu aliyefanya. Ni nani?
Ni shetani.
Shetani. Wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi, waombeni wale ambao wanawaonea ninyi. Maana kuna mtu anakuonea, ndoa yako haina amani kwa sababu yake, amekuchawia, ameenda kwa mganga, amekufanyia hivyo. Maana yake huyo mtu anakuonea, si ndio? Yesu anasemaje? Waombeeni. Unajua unamwombeaje? Baba, geuza moyo wake, geuza roho yake, mpe kujua kwamba anachokifanya sio sahihi, mpe kujua kwamba anachokifanya ni makosa, kitamfanya siku moja aingie kwenye geti ambalo hana kutoka tena. Geuza moyo wake Bwana. Wewe unamwombeaje? Afe, auawe, mabaya yampate, kuanzia leo awe mtu aliyelaaniwa. Yesu anasema no, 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 wabarikini wanaowalaani. Kwa hiyo mtu yote ambaye anakuambia hutafanikiwa, unatakiwa mwambie Mungu akupeleke mbali.
Amina.
Hutainuka, mwambie Mungu akuinue wewe. Hautazaa, mwambie Mungu akupe uzao. Usimwambie hata wewe huna adabu. Hapana, unamwambia kinyume na alichokutamkia wewe. Akisema hautainuka, mwambie wewe inuka, mtu wa Mungu. Wewe hautafanikiwa, mwambie fanikiwa uende mbali. Watu wako hawatasoma, mwambie watoto wako wasome wawe vichwa, wawe viongozi kwenye taifa.
Amina.
Hayo ndiyo mafunuo na mafundisho ya nani?
Amen.
Ya Mungu wetu sisi.
Amina.
Lakini wewe nabii wa uongo anakuambiaje? Ua, nyonga. Na wanatumia andiko wanasema hivi, usiache mwanamke mchawi aishi. Sio mwanamke mchawi aishi, hakumaanisha mwanamke jinsia. Soma ile andiko. Mwanamke mchawi aishi ni kanisa ovu, kanisa linalohubiri uovu, kanisa linalotenda mabaya, kanisa ambalo linahubiri kweli ya Mungu. Hilo ndio nani? Mwanamke mchawi.
Muovu.
Mwanamke si anazaa? Kanisa linazaa lizai?
Nazaa.
Kanisa linazaa watumishi, linazaa waimbaji, linazaa manabii. Kwa hiyo kanisa ni nani?
Ni mwanamke.
Ni mwanamke. Kwa hiyo alivyokuwa anasema hivi, msiache mwanamke mchawi aishi. Tafsiri yake, msiache kanisa la kishetani likaishi. Mnafanyaje? Ili lisiishi na vile nyewe muinuke kwa zidi wao, muombe kwa zidi wao, mtende mema kwa zidi wao, mfanye makubwa kwa zidi wao, mpaka wao wafanyeje?
Amina. Amina.
Waondoke. Lakini umeambiwaje?
Amen.
Usiache mwanamke mchawi aishi.
Aishi
Usisahau geti ambalo ukishalifikia hakuna kurudi nyuma.
nyuma.
Haya, tuendelee. Nashukuru kwamba mnaona haya mambo. Kwa hiyo mnajua kinachoendelea kwa duniani. Kama bado hamjajua ni nani ambaye yuko mbele yenu, ni nani ambaye Mungu amewapa, mnadhani kama mtu wa kawaida kama wengine, shauri yenu. Lakini mwenye macho ya rohoni anajua aliyeko mbele yenu ni mtu ambaye ametumwa kutokea kiti cha Mungu Baba mbinguni kwa ajili yenu ninyi.
Amen.
Kwa ajili yenu ninyi watu wa Mungu. Siishi tena kwa ajili yangu. Kama ni magari nimemiliki nayo, manyumba nimemiliki nayo, mke mzuri ninaye, maisha ya kula na kuvaa ninayo. Nitafute nini tena kingine duniani hapo? Kisha kuwa na gari na nyumba, unataka nini tena?
Amina.
Nikiwa na hela nyingi za nini? Mwisho siku zinipeleke kwenye matamaa. Sio vibaya kuwa na hela. Tukipata hela tutafanya kazi ya Mungu. Sasa leo hii niache injili ya kweli nitafute nini? Hata kama nikimiliki gari kubwa la kifahari, siku geti linafunguliwa tena hilo gari.
Hapana.
Mpe kila akuombaye na akunyang'anyaye vitu vyako, usitake akurudishie. Sio kama mnaelewa vizuri. Maelekezo ya Yesu haya. Mpe kila akuombaye, kila akuombaye. Si unacho cha kumpatia? Mpe. Mpe kila akuombaye kama unacho cha kumpatia, mpe.
Na kunyang'anya vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, nanyi watendeeni vivyo hivyo. Unataka mimi nikutendee mema? Nitendee mema. Unataka mimi nikuombee? Niombee. Unataka mimi nikubariki? Nawe nibariki. Unataka mimi nikufurahishe? Nawe nifurahishe. Unataka mimi nikutendee mazuri? Na mimi nitendee mazuri. Vyovyote unavyotaka watu wakutendee, na wewe tenda vivyo hivyo.
Hivyo.
Andiko ambalo limedanganya dunia na watu wamedhulumiwa na kuibiwa hela nyingi sana kwa sababu ya andiko. Angalia. Maana mkiwatendea wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Unajua maana yake ni nini? Kama mkiwatendea vizuri wale wanaowatendea ninyi mazuri, mnafanya fadhili gani? Mmetenda jema gani? Kama ninyi mnatendea tu mazuri wale wanaotendea ninyi mazuri, maana yake hamjafanya mafadhila yoyote, mmelipana. Lakini kama mimi nikutendea mabaya afu kanitendea mazuri, umefanya nini? Fadhili. Umeelewa vizuri? Yesu anauliza, kwani mkiwatendea mema wale wawatendeao nyewe mema, mmefanya fadhili gani?
Amen. Amen.
Maana yake hamna jema lolote mliofanyaje? Mliofanya. Kwa ili jema lako lipimwe kwa Mungu, wale wanaokufanyia mabaya wewe lipa mazuri.
Mema.
Wanaokuombea ushindwe, waombee ushindi. Wanaokuombea ufeli, waombee wafaulu.
Paulo.
Wanaokuombea umaskini, waombee utajiri.
Utajiri.
Mbele za Mungu inaitwa ni fadhili. Umewafanyia fadhili kwa kuwa wao hawakukutendea hivyo, ila wewe umewatendea hivyo. Anasema hata wenye dhambi hufanya hivyo hivyo. Yaani hata wenye dhambi wanapenda wale wawapendao. Yaani mtu ni mwenye dhambi, lakini yani mtu ni mkosefu, lakini ukifanyia mabaya anaumia. Yeye anafanya mabaya, lakini ukifanyia jema anafurahi. Kwa mfano mtu ananitukana, Dennis una adabu, mjinga wewe, si ni nini? Lakini nikimwambia hivi, aisee, kanywe soda, anafurahia. Anachukua na anafurahia. Hasemi hivi, bwana nimekutukana sistahili kula hela yako. Hapana. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya hivyo hivyo. Narudia. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Kwamba wenye dhambi ambao wana dhambi wenyewe wanafanyana hivyo hivyo, kwamba bwana iba unisevu niweze kuishi, na mimi nikiiba nitakusevu. Sasa mmefanya fadhili gani? Angalia sura 34 inasema hivi: na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili wawarudishie vile vile. Kwa hiyo inasema hivi, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, nyie sio kitu. Unajua hicho kitu? Kwa hiyo matendo yetu sisi yasipozidi matendo ya watu wa gizani, hatujafanya jambo lolote lile. Kwa hiyo kama nikikukopesha wewe alafu usiponilipa na kupeleka polisi na kudai na kuletea shida yoyote, maana yake ni nini? Sijamzidi mwenye dhambi. Ili nimzidi mwenye dhambi, na Biblia inasema hivi, na kuwia na kudai, kuwia ni kudai, na kudai 20,000, lakini nimekuacha. Ukiweza kunilipa sawa, usipoweza kunilipa sawa. Hiyo ndio Mungu anayotaka.
Amina.
Hapo nimefanya nini? Fadhili. Okay? Hata wenye dhambi wakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. 35. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kuwakopesha, msitumaini malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasio mshukuru na waovu. Mungu mwenyewe ni mwema kwa wasio mshukuru na waovu. Mungu ni nani?
Ni mwema.
Kama aliyekuumba wewe ni mwema kwa asiyemshukuru na kwa muovu, wewe ni nani umchukie ambaye umeumbwa naye sawa? Yaani Mungu mwenyewe unamshukuru anakupenda, haumshukuru anakupenda, unapata, unatoa sadaka shukrani anakupenda, hautoi sadaka shukrani anakupenda. Lakini wewe unataka ukifanyia mtu jema akulipe, asipokulipa mimi simsaidii tena, kwa sababu bwana nilimsaidia juzi, mimi kwenye shida yangu mimi hakuja. Yaani fulani hafai, kwenye msiba wake mimi nilienda, mimi juzi nimefiwa hajaja. Mbele za Mungu ni nini? Ni kosa. Sikukuu imefika, umemwalika rafiki yako amekuja kula, wewe sikukuu yako imefika, hajakualika wewe kula, unachukia. Hiyo ni nini? Ni kosa.
Kosa.
Hivi vifungu havisomwi kwa Biblia, vinarukwa. Kinachaguliwa kifungu ambacho kinakulenga wewe utoe, na kinasomwa na kuchambuliwa mbele yako kwa ustadi, kwa ufasaha, kwa kiwango cha lami. Unatoa, unasema nimefanya vile Mungu anataka. Kumbe ni mafundisho ya uongo. Wamepindisha pindisha neno la Mungu na umekubali na unasema ni sawa, unapiga makofi. Kumbe unapelekwa wapi? Kwenye geti ambalo Hakuna kurudi nyuma. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi mtahukumiwa, msilaumu nanyi mtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa.